Naam, ni jioni ya Jumatatu tarehe 6 mwezi Juni 2022. Natumai kwamba popote ulipo mpenzi mtazamaji uhali njema. Karibu katika hoja ya West TV, makala ambayo huwajieni kila Jumatatu saa 1 hadi saa 2 katika West TV, tukiangazia masuala ya kijamii, kiuchumi na vilevile kisiasa. Mwelekezi yupo Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Mgeni wetu studioni kama unavyomuona, kijana chipukizi tu anaitwa Kennedy Odweyo kutoka Marachi East. Huko ni Butula katika kaunti ya Busia. Bwana Odweyo, karibu sana.
Asante sana Bwana Nick.
Ndiyo. Jitambulishe kwa sisi ambao tunataka kukufahamu kwa kina.
Kwanza tunamshukuru Mola kwa nafasi kama hii kuwa hapa. Sio kila mtu anapata nafasi kama hii. So lazima tushukuru Mola, alafu tushukuru pia West TV kwa nafasi kama hii ya kuongea na wenzetu.
Ndiyo.
Mimi naitwa Kennedy Odweyo. Kennedy Odweyo ni mchangamuzi wa mambo ya siasa na maendeleo ya vijana.
Ndiyo.
Kennedy Odweyo pia ni mwania kiti cha MCA Marachi East Ward. So nikiwa hapa natumai watu wa nyumbani wako hapa wanaangalia kijana yao, na kama wapo na maswali waulize yoyote hapa tutayajibu kabisa.
Kweli. Na umezungumzia masuala ya uongozi na vijana. Tuanze kwanza kwa kusema kwamba uongozi, wajua kiongozi yeyote hujulikana hata kabla ya kuingia uongozini. Je, kama kijana chipukizi ambaye unaangazia uongozi na siasa, ni mambo gani haya ambayo unaweza taja kwamba jamii ya Marachi East imekujua kwa kufanya?
Unajua uongozi sio ofisi ama kitu kimoja. Uongozi kitu kile watu wetu hawaelewi ni kwamba kila mtu ni kiongozi. Shida ni vile wengine hawajui hao ni viongozi. So kwangu mimi huwa nasema kuna vile mwalimu ni kiongozi na anaongoza kiualimu, daktari ni kiongozi, mcheza mpira, mwimbaji ni kiongozi, we mtangazaji ni kiongozi. So tukija kwa uongozi na tuseme kuna marking scheme moja, ati sasa kila mtu lazima akuwe amefanya hili ndio akuwe kiongozi. Tukija kwenye jamii wanauliza umefanya nini? Katiba inasema mtoto wa miaka 18 anaweza simama kiti cha MCA. Mtoto wa miaka 18 atakuwa amefanya nini? Kwa sababu uongozi ni nia, ni maoni mtu ako nayo, na hayo maoni kama jamii unajua ni familia.
Saa zingine ndiye anatoka shule.
Kama jamii mnafahamu kwa mmeona haya maoni ya huyu mtu. Vile nimesema, wewe mtangazaji, tukikuangazia tunaona zile hoja unaleta kwenye TV zinaendeleza jamii. Hiyo ni uongozi kwangu mimi. Kwangu mimi sio lazima ukuwe ati umetengeneza, umelipia watu school fees, umetoa pesa kwa matanga. Hiyo kwanza, hiyo ni corruption. Unajua? Sasa kwa sababu ndio sababu mimi najaribu kuelimisha watu wetu. Kabla uulize mtu amefanya nini, jiulize kwanza kazi anayoenda kufanya mahali hiyo anayotaka. Mimi kama MCA, jiulize kazi ya MCA ni nini? Na kazi ya MCA inahitaji ueledi ama ujuzi upi ndiposa nifanye. Yeah.
Lakini kila jambo huwa na msukumo. Je, msukumo huu wajua lazima uwe na chanzo chake, ya kwamba kabla ya kujitosa katika uongozi kuna mambo ambayo yanakusukuma ili uyatekeleze, ama umekuwa ukiyatekeleza na unaona kwamba ukiingia katika uongozi utayafanya kwa njia bora.
Mimi kwanza maono nilionayo ni yale nimeyakuza kwa muda. Na maono hayo ya kutaka kuwa kiongozi yanatokana na yale mambo nimeona, yale maisha nimeishi, yale masomo nimesoma na kutembea nimetembea. Kwa sababu ukitembea huko nje, zipo kwenye hii jamii kuna zile wanaziita kwa kizungu gaps, the socio-economic gaps. Na hizo sasa uongozi ni kuwa na uwezo wa kuona hizo gaps na kuwa na uwezo pia wa kutafakari yale maneno unayo ama vitendo unavyoweza kutumia kusuluhisha hizo. Umeuliza nimekuwa nikifanya nini? Mimi vile nimesema, mimi naweza kuwa sijatengeneza, sijakuwa kwa serikali, labda sijaandika watu, sijafanya nini, but mimi nimekuwa ni mchangamuzi wa mambo ya siasa na nimekuwa nikielimisha watu huko nyuma, hata mambo ya siasa, kura, nini, maendeleo, tunaelimisha watu ndio waweze ya civic education.
Civic education hiyo.
Mambo ya vijana tumekuwa tukisaidia kuongelesha vijana mambo ya biashara, mambo ya talanta nikikuza, kwa sababu hata kando na ile masomo niliyosoma university, mi I'm a talent enthusiast. So nimekuwa nikishughulika mambo ya mziki, nikijaribu kukuza pia culture, vitu kama hizo. Huku kijijini mostly nimekuwa tu nikijaribu kuambia watu mimi ni yule mtu watu wananijua kama msema kweli. And ni ile zinaitwa just the savage truths. Nimekuwa nikiambia watu kweli. Nia yangu ni kuelimisha watu.
Ndio.
Kwa sababu kabla watu wapate elimu ya kujielewa na kujua ile inaitwa value in them na kujua wanachokitaka, hawawezi fanya maamuzi mema. Na ndiposa mimi kwangu cha kwanza ni kabla hata umchague kiongozi, Elewa kwanza kinachohitajika, kwa sababu ni kama unataka kumark mtihani ya hesabu, unatumia marking scheme ya CRE. Huyo mwanafunzi hata akuwe bright aje ataanguka mtihani. So kuna ile misukumo kwa jamii, unaona hizi shida, na vile unatembea huko nje na ile mambo unasoma, unaona niko na uwezo, tukija pamoja na hizi rasilimali za serikali ambapo ziko, tunaweza zitumia kusuluhisha shida zetu.
Imekuwaje hadi ukateuliwa na baadaye kuidhinishwa na chama kipi hivi? Safari imekuwaje?
Hey! Hey! Safari ya siasa Kenya, ndugu yangu, na ndiposa nashukuru Mola sana, kwa sababu wale wananijua nimetoka mbali mimi mwenyewe.
Nasema si mchezo.
Mimi nilikuwa nashughulika na mambo mengine, lakini ilifika wakati vile huo msukumo ulikuja wa kujiingiza kwa siasa, kwa sababu sio lazima ukuwe na kiti ndio usuluhishe shida za watu, lakini kikatiba rasilimali za serikali ziko kwenye ofisi. So mimi kwangu naweza, na nimekuwa nikifanya kidogo, lakini sasa kufanya yale mambo yote iko kwa katiba kabisa. Mimi sasa naweza kuwa na pesa, lakini unajua kisheria hauwezi toka hapo kaenda kutengeneza barabara tu mwenyewe. Sasa ndiposa nikiwa kwa hiyo ofisi sasa napata ile nafasi ya kuweza kufanya hayo mambo. Sasa hii mambo ni vile, lakini lazima mfanyie pamoja nyinyi wote ndiposa muweze kusonga mbele.
Yaani safari ile ya kuidhinishwa na chama na baadaye kuidhinishwa na IEBC imekuwaje sasa?
Sasa hiyo safari nilikuwa nakueleza, niliacha mambo mengi kuanza mambo ya siasa, na ni ngumu sana. Mimi niko na marafiki wengi sana, lakini pia mimi huwa naeleza wananchi kama kiongozi, kwanza unajichagua, ujichague, ndio ujichambue, ndio sasa wananchi pia kuchague. Sasa mimi nilikuwa nishajichagua, nilikuwa nishajitambua.
Kwamba wewe ndio utakuwa suluhisho huko Marachi East.
Sasa unajua pia hii kazi kitu watu wengi hawaelewi, kuna katiba tunafuata. Sasa mimi niliangalia katiba nikaona kikatiba nimehitimu. Na sio kikatiba tu. Mimi mwenyewe kwanza ni ndani yangu naona niko na uwezo wa kufanya hiyo kazi. Sasa mimi niko kwa chama cha UDA na tuko Kenya Kwanza. Na niko kwa hiyo chama kwa sababu sera zao zinaambatana na yale ninataka kutekeleza huko Marachi East. Kwa sababu Marachi East kwanza kuna rasilimali, lakini sasa hizo rasilimali hazitumiki vilivyo kwa sababu wengi wanakosa elimu na wanakosa fedha za kuwezesha kufanya hizo shughuli. Sasa mimi nikianza kwanza nilikuwa independent. Independent not because I couldn't, singetoshukua kwa chama, but unajua ni vizuri wanasema build value in yourself. Ndiposa hata ukiungana na wenzako una kile cha kuleta mezani. Unajua siasa, watu wengi siasa ya Kenya wamekuwa wakikimbilia kwa vyama tu. Mimi niliamua wacha kwanza nijipime uzani mwenyewe. Ndiposa ile wakati chama ilinitafuta mimi, ilimaanisha nilikuwa nimefika kiwango fulani. Sasa ni vema pia wewe kama kiongozi usipandie ile wanasema usirukie tu gari yote inapita. Kwanza wewe una nia zako, maoni yako, jaribu kwanza kujieleza kivyako, jipange kivyako kwanza, ndiposa hata ukiingia kwenye gari unajua mahali unaelekea. Sasa mimi niko kwa UDA kwa sababu sera zao ndizo namba tana nazo kabisa.
UDA hiki umekuwa na mchujo, mchujo uliandaliwa kabla ya kuidhinishwa ama uliteuliwa moja kwa moja tu?
Na hii ndo nimekuambia, unajua ukishajijenga vizuri. Mimi nilipewa direct ticket na ilionekana wazi huyu muungwana huyu ndio atabeba hii bendera hapa, na wakaona ako na maoni ambayo itaendeleza huu mji wetu huu.
Ilionekana wazi. Ndio. Unaona kwamba haya mambo ya chama ni kama ni gari tu ama sera hasa ndizo zimezingatiwa ndipo ukaingia katika UDA?
Sisi kama Wakenya, kile ninachotaka kusema ni kwamba hatujakomaa kisiasa. Na nikisema hatujakomaa, naongea juu ya viongozi wa kisiasa na wananchi. Lakini sasa unajua viongozi ni wananchi, so tutasema ni wananchi. Kwa sababu mimi ningependa sana, mimi niko kwa UDA kwa sababu sera zangu zinaambatana na zao. Mimi nataka sana tujenge nchi from the bottom. Tukishajenga kijiji, world automatically itakuwa na ripple effect. Kwa sababu sisi tunajua kuanzia kitambo, tangu tupate uhuru, uongozi unajua ni rasilimali zimewekwa pale tu. Kabla ifike hapa chini, hiyo kichungi mashimo inakuwa ndogo mpaka haifiki. Sasa ndio mimi naambatana nao kwa sababu ya sera. Na mimi ningeomba Wakenya tukienda mbele tuangalie sera za mtu kwanza. Tukishaona sera zake, na hata kabla tuangalie sera, unajua sera manifesto mtu yote anaweza andika. Lakini siku moja jiulize, huyu mtu ako na uwezo wa kufanya ama kuelewa yale anayosema.
On paper inaweza kuwa nzuri, lakini utekelezwaji.
On paper watu wanaandika, but kama mimi, watu huwa wanasema saa zingine I'm a one man guitarist. But I'm a one man guitarist because I have some tendencies of being a perfectionist. Mimi ningependa sana mambo yafanywe vizuri. Kuna wale hata huwa wanasema mimi ni blogger, najiblogia wenyewe. But huwa anasema saa zingine naweza pea mtu kazi aandike ile maneno yenye mimi, kwa sababu sitakuwa every time tu. But that does not mean I don't delegate. Sasa mimi ile kitu huwa nasema, sera za mtu, uwezo wa kutekeleza hayo mambo, ndiposa tukuje kwa chama. Kwa sababu chama sasa umesema ni gari, huwezi enda kwa mguu mpaka Mombasa. Na saa zingine wanasema ukiwa peke yako unafika haraka, lakini mkiwa wengi mnafika salama na mtajenga. So kulingana na katiba yetu, chama ndio msingi wa siasa. Ndio sababu tunaongea juu ya manifesto ya chama, kwa sababu huwezi tunga sheria peke yako. Lakini mkiwa kwa chama na mko na maono sawa, yenye bado hatujafika hapo, kwa sababu kuna watu wengine wako kwa chama sio kwa sababu ya maono, but inaitwa zile vehicles of convenience. Sasa mimi kwangu mimi naona tunaelekea pazuri, lakini ningeomba sana kwanza tujenge vyama vyetu. Tukienda bungeni tunajua mambo tunayoenda kuyafanya, so that tunaona ni kama serikali ya sahii ni kama kuna agenda zingine zile hijack the original manifesto, ndio ukapata ukakuwa na mchanganyiko, watu wanalimana vita yenye haisaidii. So going forward, mimi ningeomba tuangalie kwanza sera za mtu na uwezo wa huyo mtu kutekeleza hizo hayo anayoyasema, ndiposa tuelekee mbele.
Ukizungumzia sera, ina maana kwamba huko Marachi East kuna wawaniaji wengine wengi tu. Mko kama wangapi hivi katika hiki kinyang'anyiro?
Kabla tuende hii mchujo wa IEBC, kwa sababu inaisha kesho, tulikuwa 12. Sasa unajua vile hii maidhinisho hatujui wangapi watapita, lakini mimi nishapita na kuna wengine wamepita. Tulikuwa 12, lakini bado vile mchujo inaendelea ndio tutajua sasa itakuwa vipi.
Unavyopima ground ya Odweyo ikoje ikilinganishwa na wale ambao wanawania kwa either independent ama vyama mbalimbali?
Odweyo wanamtambua kama mtu ako na sera kwanza, ana uwezo wa kutekeleza yale anayosema, ana uwezo wa kuelewa katiba na kufanya kazi yake kikatiba. Odweyo wanamuelewa kama mwenye ako na ile inaitwa experiential exposure, anaelewa mambo inaweza endelea. Na Odweyo wanamjua kama ule mtu ako na 21st century compliant mind, kwa sababu huwa anasema you cannot solve 21st century problems using 19th century solutions. Odweyo ni mtu ako na akili za kisasa, inaitwa generational relevance.
Ndio.
So ile wanajua Odweyo akikaa hivi, wanajua Odweyo hata tukiongea mambo ya kilimo, we are no longer talking about agriculture, tunaongea juu ya agribusiness and agroprocessing. Sasa wanajua Odweyo ni mtu anaweza leta hizo sera, shida zetu azitatue, akione na maono ya sasa. Sasa hayo ndio mambo watu wanataka. Watu wanataka mtu mwenye ana suluhisho kwa shida zao. Wanataka mtu mwenye ana uwezo wa kuelewa shida zao na atengeneze suluhu. Wanataka mtu mwenye ana ujasiri na ana uwezo wa kwenda kwenye bunge la kaunti na apitishe mswada za kuhakikisha kwamba watu wa Marachi East wasipate mbegu kama msaada. Ikuwe kwa bajeti kila mwaka tunajua milioni 10 ama 20 zinatolewa kwa kila ward zipatiwe wakulima. Na zikitoka isikuwe ati inapeanwa kwa sababu unajuana na MCA ama ati kwa sababu ulimpigia kura, kwa sababu unasikia mambo kama hiyo. Sasa Odweyo wanajua ni mtendakazi na ni mtu mwenye haki na ni mtu mwenye amekuja kusawazisha.
Ukiingia bunge la kaunti ya Busia, kwa haraka ni nini hiki utaanza kutekeleza mara moja? Kile ambacho kinawachoma wana Marachi East sana.
Kitu cha kwanza nimekuambia, the greatest resource is the human resource. Tumeanguka, watu wa Marachi East wameanguka kwa sababu hawana kiongozi anayewajumuisha katika mambo ya uongozi. Kwa sababu kazi ya kwanza ya MCA ni representation. Representation ni kukaa na wananchi wakuambie wanachotaka ndio uende kutekeleza bungeni ama kwa executive. Hiyo ndio kitu ya kwanza wanajua Odweyo atakaa nao na wapange mikakati yao. Odweyo akienda bunge anaelewa kwanza the human resource is the most important. Kwa hivyo Odweyo ataleta mikakati ya kuhakikisha kwanza elimu, na elimu sio ya certificates. Kuwe na elimu ya kuelimisha watu kuhusu rasilimali walizonazo. Kwa sababu mimi huwa nasema sisi tukikua tulikuwa tunajua mahindi ni ugali. Lakini Odweyo anataka akienda alete miradi ya kuelimisha watu wajue mahindi unaweza uza ukapata pesa. Ndiposa tuweze kukuza uchumi wetu. Mimi naenda kushughulikia mambo ya ukulima. Mambo ya ukulima mimi Siendi kushughulikia ati nitakuwa nawaletea vitu ndogo ndogo ya msaada ile siku nimefurahi. Mimi kwangu the second job yenye ni ya maana kabisa yenye tumeanguka Kenya mzima kuanzia kwa county mpaka kwa national government ni legislation. Legislation and oversight. Kwa sababu mkishaketi hapa, mimi kitu naambia watu wa Marachi East, tukishaketi kwa meza tumesikizana, kila mwaka tunataka mbolea, tunataka mashini za kulima, tunataka teknoloji ya kupima shamba ndio watu wapande. Mimi natengeneza, napeleka kama mswada bungeni, tunapitisha mswada. Inamaanisha hata Odweyo asipokuwa bado mambo yatatekelezwa. Hiyo sasa ndio inaitwa kutengeneza sheria for posterity. Mimi nataka kuna kitu inaitwa industrialization and value addition. Hii kitu si lazima, and that's why hapo sasa ndio inaitwa, inaita bottom up industrialization. Huko town ama kwa wazungu inaitwa yogurt. Lakini tukikuwa na watu wale wakulima wetu wa ng'ombe wawe na mafunzo, sisi kama county assembly tupitishe mswada na tuweke mikakati na watu wale itakuwa na uwezo kwamba wewe unaweza nunua mashine na ukitengeneza hiyo mala yako ukatengeneza nyumbani, hiyo sasa agro processing and value addition, na ukauza. Kwa sababu at the moment unapata mtu ako na ng'ombe, maziwa labda unajua rejareja unauza 50 ama 30. Ukitengeneza vizuri unaweza peleka kwa supermarket ukauza 100. Na hiyo sasa ndio inaleta pesa mfukoni. Na hiyo vitu yote kwanza haiwezi fanyika kama hamna mtu mwenye anapitisha sheria ama kuleta what we call policy papers and executive. Hiyo sasa ni zile, that sasa mimi naweza leta kama policy proposal na ipitishwe na executive. Mimi nikiwa hapa, ukiangalia Busia Town, sijui kama umewahi enda Busia Town bwana, ndugu yangu.
Ina changamoto nyingi.
Umeenda Busia Town bwana? Juzi nilienda, tulikuwa tunafanya campaign bwana. Karibu ni kukinyesha tu unaenda na boat, unapita tu na kuna lakes kadhaa hapo, kupita na nini.
Kuna lakes kadhaa zimebandikwa majina mengi ambayo hayatajwi.
So vitu kama unajua Busia, actually it's a port of exit and entry, ni kama port. Pale Busia inafaa kuwa inafanana na JKIA kwa sababu unaenda ng'ambo ukifika pale Busia. Na Busia is the center of East and Central Africa in terms of trade. Sasa mambo kama ya trade, si ati mimi tu nitaangalia mambo ya kujengea wamama wetu. Unajua kama huko kwetu hakuna hata masoko. Pale Ogalo, unajua Ogalo ni soko kubwa kabisa. Lakini wamama wanategemea ile kivuli kidogo tu, mvua ikinyesha wanafunga biashara. Miaka 10 ya devolution imepita bila kitu yote.
Hamna soko Ogalo,
Hamna, so open air market tu. Hata tutengeneze tu kama hii yenye kwa Harambee hapa.
ni miavuli tupu.
Miavuli tu. Sasa sisi wanasiasa ndio inabidi tutoe miavuli. Unajua sasa inakuwa. So mimi nitajenga masoko na nitapitisha sheria kuhakikisha hizo masoko zote zinajengwa. Mimi nitasaidia in the uplifting of the town. Mimi nitapeleka mswada kuensure that, unajua ukiangalia mahali kama ukienda Masai Mara, there's a percentage ya pesa zinabaki kwa County of Narok. Ukienda Turkana kuna pesa ya mafuta inabaki pale. Lakini imagine, unajua sisi kama Busia, a great resource yetu ni hiyo border. Sasa mimi nitapeleka mswada ya kuensure that pesa yenye inatoka pale pia sisi tupate ka percentage kidogo, hata kama ni 1% itusaidie, kwa sababu rasilimali devolution ilikuwa rasilimali zisaidie watu mashinani. Mimi kama Odweyo, unajua tumekuwa na shida kama huko kwetu hakuna hospitali, hakuna madawa. Na hizi hakuna madawa, unapata mtu akienda hospitali anapata, inabidi uende ununue mpaka gloves. Sasa mimi nitapitisha sheria ya kuensure that kama tumeallocate 30% for health, hiyo 30% inafanya kazi and I will oversight it. Hizi ni mambo, unajua kama huko kwetu hakuna ambulance, mambo kama ya health, kunafaa kuwe na ambulance. These are things that are under the county government. Sasa Odweyo akienda atapitisha mswada kuensure that every ward at least ikuwe na ambulance mbili, so that mtu akiwa na shida usiku asibebwe kwa bodaboda, aibiwe njiani saa 6 ama waanguke tena mtu apate ajali zaidi. Hiyo ni mambo mingi.
Ndio.
Tukiangalia mambo kama ya vijana, hapo sasa ndio roho yangu huwa kabisa. Mambo kama ya vijana.
Tutazungumzia hiyo katika awamu ya pili, lakini wajua changamoto hizi zote zinasababishwa na utekelezwaji, ya kwamba unaweza kuwa na manifesto nzuri, tuna maneno ambayo mmepitisha, lakini inasemekana kwamba uhusiano kati ya MCA na gavana huamua pakubwa development ya ward, ya kwamba usipokuwa katika uhusiano mzuri na gavana mambo yako yanakwama.
Ndugu yangu, mimi napenda, kuna kitabu moja na kiheshimu sana, vitabu viwili na viheshimu. Cha kwanza ni Biblia, kwa sababu mimi ni Mkristo. Cha pili ni katiba. Katiba hakuna mahali inasema mimi nikuwe rafiki ya governor ndo maendeleo ikuje. Katiba inasema Mimi kama ODWEYO KENNEDY, as per Article 10 of the Constitution, nikae na wananchi wa Marachi East. Waseme hii mwaka tunataka kila boma ikuwe na maji. Tuna draft a law or a policy document. That is a proposal napeleka kwa county assembly, nawaambia watu wangu wanataka hii. Saa zile wanafanya budgeting, that is what I bring.
Wasipokuweka katika bajeti na kuallocate pesa, mradi utakuwa sabotaged usipokuwa rafiki ya governor.
Sasa unajua, ndio nakwambia ndugu yangu, tusome katiba. Mimi nikishaweka kwa budget, tunataka hii na pesa ni pesa fulani. Wewe kama governor hauna amri yoyote kikatiba kuzuia watu wa Marachi East kupata maendeleo. Na hapo ndo mahali inaitwa oversight. Mimi peke yangu siwezi ongoza, naongoza na wananchi wa Marachi East. Inamaanisha kama tumepitisha kitu sisi kama Marachi East tumeamua hizi ndio shida tunataka. Unajua shida tuko nayo saa hizi ni vile maendeleo inakuja sio ya wananchi, ni ya serikali. Unapata huyu mwanasiasa ameamua anataka kuleta hii ndio kutengeneza jina na nini, na hiyo ndio unapata haifaidi wananchi. Sisi tukishaamua tunataka hii, napeleka, imewekwa kwa bajeti, pesa ziko, lazima zikuje. Zikikataa, sisi kama wananchi tuko tunaweza peleka hata governor kotini, kwa sababu governor, kitu wa Kenya hawaelewi ni kwamba hakuna decision governor na make bila assembly ku approve. Na hiyo assembly inafaa i approve based on mambo wananchi wanaamua. So si tafadhali ati tufurahishane na governor. Mimi nikienda pale kazi yangu, wananchi wamesema wanataka hii, na mimi nitawapigania, hata kama ni kusimama juu ya meza na wananchi wanajua, hata kama ni kwenda kwa mtandao, hata kama ni kwenda kufunga barabara tutaenda, kwa sababu kazi ya legislator ni legislation. Kazi ya MCA, MP, senator na women rep sio kukaa kwa ofisi ati unaenda kazi yako ni kuenda kupigania watu wako na kutunga sheria.
Tunga sheria.
Unafaa ujiulize kila wakati, sheria gani inaweza saidia wananchi wangu? Sheria ile itapitishwa. Unaona kama kuna, of course kuna gaps kwa sheria, lakini hizo gaps ndio sisi tuna fix. Kama tumeleta proposal watu wa Marachi East na kuna mahali governor anaona kuna loophole inaweza fanya wa deny, we fix those loopholes. Kama hii mwaka tunasema nini, sheria gani ilifanya watu wangu wakakosa? Sasa hiyo ndio kazi yangu, a continuous process. Kazi yangu kama MCA sio kufuata mambo governor anasema. Governor ndio anafaa afuate mambo mimi nasema, kwa sababu mimi ndio napitisha sheria hapo na nina oversight.
Ndio. Asante. Huyu ni ODWEYO KENNEDY anatoka huko Marachi East, moja kwa moja katika hoja ya West TV. Ni awamu ya kwanza tu, bado mambo. Awamu ya pili muda mfupi tu ujao. Usikwende mbali. Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya hoja ya West TV. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet, na huyu hapa ni kijana chipukizi, mwanasiasa na pia anazungumzia masuala ya uongozi na siasa. Anaitwa Kennedy Odweyo kutoka kaunti hiyo ya Busia. Marachi East ndio wadi, eneo bunge ni Butula bila shaka. Bwana Odweyo, karibu katika awamu ya pili.
Asante sana ndugu.
Na tumekuwa tukizungumzia haya ya governor kukupenda kama MCA ili miradi ije, na hili linaangaziwa kwamba ndilo liko kwa ground. Wanasema kwa ground mambo ni tofauti. Usipokuwa rafiki ya governor, shauri yako na wana Marachi.
Unajua kuna ile wanasema we have entertained so much mediocrity in leadership. Na ndio huwa anasema mtu akiwaambia tunaongea juu ya manifesto, lakini wewe kama kiongozi, and that's why I'm very passionate about hii mambo ya civic education. Kuna mtu anaweza kuambia atafanya kitu fulani. Huyo mtu ukiangalia history yake, qualifications zake na nini, zina tone lolote la uwezo wa kufanya hilo jambo. That's where we go wrong. Like nimekuambia, we mark leaders, tunatumia universal marking scheme. Badala tuangalie hii kazi inahitaji mtu fulani. Na ndiposa maendeleo Kenya ni kama favor, ndio unaambiwa usipokuwa kwa serikali. Mimi watu wale wananijua wanajua, saa zingine huwa wanasema I make a lot of noise. But mimi kile nimetambua, that is what representation is about. Representation ni kupiga kelele kwa niaba ya wananchi wako walio.
Constructively,
Mimi ni mtumishi, natumwa kufanya kazi. Na nikitumwa kufanya kazi, hiyo kazi imeandikwa kwa katiba. Yeyote anayenizuia kufanya hiyo kazi anavunja sheria. Na
lakini pia kukashifu kiongozi aliye mamlakani, kama kwa mfano ukiwa MCA na kazi yako iwe ni kubishana tu katika bunge ama kubishana kumkashifu governor, watasema huyu naye kazi yake gani?
unajua shida moja, Wakenya wako na shida moja.
Saa zile tunaenda kuchagua watu, tunachagua watu. Lakini watu wakikosea, watu wanataka tulaumu viti. Hawataki tutaje majina, ati hao wanataja majina. Nick, tumekupigia kura wewe. Tulitaka ututengenezee barabara, haujatengeneza, tulaumu nani?
Mtu binafsi.
Kwa sababu, and that's why we talk of constructive criticism, na pia kuna ile kitu huwa naita progressive activism. Kuna ile you can make noise, that's not enough. Make noise in such a way that hata watu wakiona wanaona there is sense, and then that's how a cause is built. You make noise, but then there's a lot of sense in that noise, mpaka unaona watu wanakufuata. That's leadership. Kwa sababu hata hii you must have hata hiyo kucriticize. Criticize in other words ni oversight tu, kuhakikisha kwamba mambo yanafanywa vile yanavyofaa, na yasipofanywa hivyo you call them out by name, kwa sababu ofisi haziendeshwi na machine. Ofisi zinaendeshwa na watu. Hata digital signature ni mtu anaweka. So kwa hivyo mimi tukishasikizana, mimi I'm this kind of person mwenye tukisikizana tunafanya hivi tunafanya. Kama haliwezekani niambie na ni kwa nini. Kwa hivyo mimi kama Kennedy Odweyo nimechaguliwa kuwa MCA wa Marachi East. Kitu ya kwanza watu wa Marachi East wajue watakuwa na sauti yao huko. Na hiyo sauti haitakuwa tu ya kutusi watu ama kufanya nini. Hiyo sauti itakuwa ya kuhakikisha kwamba wanapata maendeleo. Mimi nimekueleza ndugu yangu, nikipeleka mswada na pesa ishatolewa iko kwa budget. Mbona maendeleo isitekelezwe? Hapo sasa niko na uhuru hata wa kusimama juu ya mtu na kusema maendeleo ikuje hapa. Niko na uhuru wa kuja hapa kwa TV. Kwa sababu mimi huwa nasema kama kuna makosa yatajwe ndiposa turekebishe. Sasa mimi kama kiongozi wa watu wa Marachi East, kazi yangu ni kuwaongoza na lazima waone na wajue maslahi yao yanatekelezwa kwa vyovyote vile. Sisi tunataka maendeleo.
Hali ya barabara ikoje? Miundo msingi kwa jumla, barabara hivi,
Hamna. Kama pale kwetu pale kuna culvert pale karibu, kuna mtu inaitwa na Maderema pale, itakuja kuua watu. Sasa ndio nakueleza, kama huongozi na watu inamaanisha unajiongoza wewe peke yako.
kwani hapaja kuwepo na viongozi?
Ndiposa tunataka kuwatoa, na ndiposa mimi nataka kuwatoa kwa sababu wameshindwa kazi. Uongozi si ubishani. Mimi huwa nasema kitu moja, si lazima mimi. But if I'm the best among the pack, why not me? Kama kuna yeyote, mimi kwanza unajua nilikuwa nimesimama ubunge. Na hapo wakati Butula, na nilikuwa nimesema hiyo wakati if there is someone, nilikuwa nimejitokeza kwa sababu hakukuwa na mtu ananishinda mimi.
Butula.
Yalienda vile vile tuko hapa. Lakini huwa wanasema it's not the size of the pack that matters. It's the conviction of the shepherd. Sasa hawa watu hawapo kwenye ground, hawaelewi, wanaonekana kwa matanga nini nini, unaona, kutafuta vijisifa vidogo vidogo, huyu ndo alileta mwili. Hiyo si uongozi ndugu. Sasa hawa watu hawafanyi kazi na siwezi walaumu, ni kwa sababu wanasema kuna ile kiwango uwezo Mungu amekupa. Ndugu yangu, acha nikueleze kitu moja, hauwezi zidi ule uwezo ulipewa na Mungu kifikra na kimwili. Ndio sababu unaona mtu akijaribu sana, hata wale vijana wanainua inua wanabeba nini, siku moja na collapse anaanguka. Wale viongozi wapo sasa hivi wako na uwezo wao, lakini sasa ni kama tunawasukuma sana, na Biblia hata inasema kuna ile kiwango Mungu amewekea. Sasa mimi niko na uwezo wa kutatua hizo shida, niko na shock absorbers za kuhandle the pressure that comes with the job, niko na exposure na experience ya create creative ways. Unaona, kwa sababu hii uongozi si wewe peke yako.
Na unajua
Vile unakaa na wananchi, pia unafaa kuwa na uwezo wa kuketi mezani na wadhamini na wafadhili wengine. Na hiyo inatokana na masomo, kazi, matembezi yako, uzoefu.
Uzoefu.
Lakini unajua pia uzoefu it's relative, kwa sababu you cannot compare a quack doctor who has been killing patients for 10 years with a fresh graduate of medicine from the University of Nairobi. Na 21st century experience si miaka. Experience actually inatokana na the hunger for knowledge and to practice what you're learning. Hiyo ndio inaleta experience, kwa sababu dunia ya sasa inasonga haraka sana. Usipokuwa na hiyo haraka then unabaki nyuma. So lazima kuwe na hiyo balance. Yes, tunataka experience, lakini ni experience gani tunahitaji? We unataka mwalimu wa CRE, utachukua na mwenyako, utachukua mwalimu hesabu amekuwa akifunza miaka 10 na uko na mwalimu wa CRE mwenye amefunza mwaka moja. So there must be a balance between technical ability And just general experience. Kwa sababu hata kitambo wanasema wazee wako na wisdom. Wisdom does not operate in a puddle of ignorance. A wise man must have the knowledge to make the right decisions. Hata Solomon kwa Biblia hakukuwa na masomo, lakini alikuwa anajua kuna ile blood attachment yenye inafanya mama utamjua kwa sababu ya hiyo uhusiano wa damu. Sasa lazima ukuwe na hiyo knowledge pia. Hawezi tu sema ati kwa sababu we ni mzee uko na wisdom na experience yenye kuna zingine hazisaidii. Sasa viongozi wako nao, yes, watasema wamekuwa, lakini wanaweza kuwa hata miaka 10, but as long as they do not have the ability to understand the dynamics of the 21st century, itakuwa ngumu sana sisi kuendelea, na ndiposa tunabaki hapo.
Sasa changamoto gani hii? Kwa mfano kama madaraja ni shida, barabara ni shida, inamaanisha kwamba watu kusafirisha bidhaa na hata wenyewe kusafiri tu kikawaida ni changamoto. Sasa inamaanisha kwamba eneo kama Marachi East ile inakuwa ni landlocked, yani hamna uwezo wa kutoka na kusafirisha bidhaa. Hii ndio hali halisi ama ni exaggeration?
Unajua mimi sina uwezo wa kukuja na chopa. Sasa mimi hata kampeni zangu nafanya na pikipiki tu, ama saa zingine natembea kwa mguu. Sasa nikikueleza, mimi nimeangushwa mara kadhaa na mtu wa pikipiki, na si ati alikuwa mlevi ama mimi nilikuwa nimelewa. Kwa sababu zile njia ni zile, mvua ikinyesha hamna vile utapita. Kuna njia ya kutoka Ogalo inapita Serandala, inapita Lukongo, inakuja mpaka Mauko. Hiyo mtu akikueleza, hiyo si propaganda nasema. Nataja kwa sababu hiyo ni mojawapo ya njia inafaa ikuwe kubwa sana, lakini ni mbaya kabisa. Mpaka daraja pale, ukitoka huko kama hauko chonjo unaweza anguka majini. Wajua? So hizi ni vitu
Eneo linaitwa Makwara liko wadi hiyo.
Makwara sasa kuna hii njia ya Buhui, Mafuvu, Makwara, Mauko, Siribo, Chengo, Uyai. So kuna njia tatu. Kuna hiyo ya Makwara, kuna hii njia ya Lukongo na kuna ile ya Isongo inaenda mpaka Nango. Unaona? So hizo ndo njia, those are the three main roads za huko na zote haziko sawa. At least hii ya Makwara, unajua sasa hii ya Makwara inafanywa na Kera. So at least inaekwa inamwagwa mwagwa matope, unajua. Lakini tumepita hiyo stage, hata sisi tunataka lami vijijini bwana. Kwa sababu sisi tumetembea. Tumetembea mahali unaenda unapata mbuzi zinalala kwa lami.
Kaunti ndio imefanya ama serikali ya kitaifa jamani?
Unajua mi huwa nasema kitu moja. Kiongozi ni kiongozi wa watu. Mimi kwangu hakuna ati mambo. You see, mimi naishi Mauko. Hata kama barabara ya kukuja Mauko ni ya national government, mimi kama kiongozi, I have a right to work together with other leaders to raise our voice. Shida kubwa tuko nayo huko kwetu ni vile kuna ile inaitwa negative competition. Watu hawataki washinde. Kiongozi hataki kuja na wengine. Unapata MP hana uhusiano na ma MCAs, governor hana uhusiano na MPs. Kwa sababu mimi huwa nasema, mimi kama kiongozi, kitu changu cha kwanza ni huwa nasema mimi ni uongozi, my slogan ni Amakesi nende Bulala. Ideas and unity. Everyone has something that they can contribute. Sasa tukija pamoja, sauti yetu inakuwa kubwa. Unajua hata ikifika tunataka kutengeneza barabara, na ni kama mimi si rafiki wa governor kwa sababu mimi ni msema kweli. Na niamue sisi kama watu wa Marachi East, umesema sasa hamtaki kutusaidia. Wacha sisi tujichukulie ushuru na tujitengenezee barabara. Sisi as of this moment, kwa sababu hamtusaidii hii soko, hatutapeana ushuru kwa county government until mtutengenezee. Kisheria inakubalika, kwa sababu mimi huwa nasema kuna katiba ni part mbili za maana kabisa. Chapter 1 sovereignty na chapter 4 the Bill of Rights. We have a right as citizens to govern ourselves tukiona nyinyi hamtusaidii. Sasa sisi tukiona, mimi kama kiongozi nikiona watu wangu hawasaidiki na wanalipa ushuru, kwa nini walipe ushuru? Sisi pale hiyo soko yetu tutaokota hiyo pesa na tujitengenezee soko sisi wenyewe. Kama nyinyi hii mambo ya barabara mtutengenezee, we'll find our own ways, we'll employ ourselves na hatutalipa ushuru. Because even as a people we have a right even to go to the county assembly, to the governor and demand that right. Na nikiwa peke yangu siwezi, sauti yangu haitoshi. Lakini tukiwa wengi sauti yetu inakuwa. Sasa kitu moja tunakosa kama huko kwetu ni hawa viongozi hawataki umoja kabisa. Kila mtu anapambana kihali yake, anaona ni kama huyu atamshinda. Kuna professional supply, kuna ma-engineers, kuna nani wenye wakikuja pamoja wanaweza hata tusaidia, waseme hapa tutafanya hivi, kwa sababu ni nyumbani, lakini hawataki. Hao wanafanya kazi kivyao because they are running away from accountability. Na mara nyingi wakiona watu kama sisi Wanaona ni kama tutawapiga vita.
Wanaona mtawapiga vita.
Sisi hatupigi watu vita. Fanya maendeleo uone kama tutakudhalisha. Sisi tunataka maendeleo, na hayo maendeleo si kuomba na si tafadhali. Sisi tunafaa tuletewe.
Chini ya uwakilishi wa Odweyo, wanafunzi watafaidika vipi wanaoenda katika shule hasa hizi za upili?
Unajua, mojawapo ya kazi ya county government education, kuna ile ya chekechea na huku juu kuna ile ya local training institutions. Tunaweza fungua kama hizi ndogo ndogo hizi za kufunza watu carpentry, hiyo artisan type of things. Tukikuja kwa watoto wenye wako shule ya upili na university, iko bursary zinapeanwa na hata MCA at the county, local government, the county government.
Mbunge, CDF,
Mimi chini ya uongozi wa Odweyo, wamama wetu hawatakuja kupanga laini ati wanangoja cheki 3,000. Wapigie mheshimiwa makofi, awakumbushe vile kama haingekuwa hao watoto wao hangeenda shule. Chini ya uongozi wa Odweyo kuna wale watu, mimi am a collaborative leader, naleta kila mtu on board. Mimi nitafanya kazi hata na MP, tukae pamoja tuseme mimi nitalipa hii hawa. Unajua mkikuja pamoja, kwa sababu unaangalia sasa hivi unapata mtu mmoja amepata ya county na ya CDF na kuna wengine hawajapata.
CDF,
So we harmonize. But hata even if that's not going to happen, mimi kama ile yangu ya county, kwa sababu pia nitaleta partners, international partners wa support education. And I also have the Odweyo Kennedy Foundation. Lakini hii ya serikali nitakuwa na database. Ofisi, kazi ya mtu wa ofisi kama anafanya kazi kwa ofisi, kama tuseme kama ward admin, ward man, I'll work with these people, village admins watakuwa na data, watafute data ya watoto wale wako na shida. You work in collaboration with the schools, the Ministry of Education. Ukishapata hiyo database, you understand their financial needs. Na hiyo database haikui ya term moja. Mimi vile nimekueleza, basari itakuwa natoka kwa ofisi inaenda kwa shule direct. Si ati watu wanakuja kupanga laini wanipigie makofi kwanza. Alafu tuna retain hiyo data. Kwa sababu Nick, kama mtoto ako form 1 na wazazi wake wote walikufa, akifika form 4 wazazi watafufuka? Ati sasa nafaa kuja ajaze form upya tena. Si huyu mtoto tukishamweka kwa system anaendelea mpaka mwisho.
unastahili aendelee.
What we do is just to work with the Ministry of Education na mashule wanatupea reports. Huyu ako hivi, huyu ako hivi, maybe this and this, huyu ametransfer. We understand those needs. Inanyooka hivi. Sasa mimi mtu kama ashajua kama school fees ni 20,000, mbona upatie mtu 3,000 na huyu mtu ni yatima, hana uwezo wowote? Na ndio sasa ninakwambia tunahitaji mtu amefunguka akili. Na hii kufunguka akili ni kutembea, kuunderstand vile vitu zinafanyika, kufanya research. So that wakikuja tunasema county, sisi kama ofisi ya MCA ama county government imetoa budget, tuseme tuko na wanafunzi 100, tunahitaji 10 million per year. Na county government imetoa 5 million. Mimi nitatafuta wafadhili. Lakini hata saa zile natafuta wafadhili, hii pesa itapeanwa proportionately. Hawezi patia mtu mmoja ako na fees ya 20,000, mwingine ako na fees ya 100,000, unawapatia wote pesa sawa? Hapana. We are supposed to give that money proportionately so that hata kama hatuwapatii wote, we give them in a manner that reduces the balance. Kama tunaweza amua ni 30%. So 30%, mtu wa 10,000 atapata 3,000, mtu wa 100,000 apate 30,000. That is now equity. Sio equality. Tukue equitable. That's how we deliver service and value to our people.
Hao ni wanafunzi. Je, vijana nao utahakikisha kwamba hali yao inaboreka vipi isiwe ni bodaboda tu?
Vijana, unajua kitu ya kwanza tukishawasaidia wasome. Sio kila mtu anaenda university, sio kila mtu anakuwa bodaboda. Kuna wale wako na uwezo tu wa kufanya biashara. Na ndio nilikuwa nakwambia uongozi. Ye mwenyewe anaweza jituma. Sasa kitu ya kwanza kutakuwa na, nitajenga what we call technology hubs and business support centers. Hiyo itakuwa ya kusaidia wale watu wako na uwezo wa kufanya biashara, na kabla tumpe mtu pesa, kwa sababu kutakuwa na njia mbili, kutakuwa na grants na kunakuwa pia tunaweza kuwa tunaleta partners, then kunakuwa equity sharing. Kijana anaweza kuwa na idea mzuri through the technology and business hub, tupate mfadhili anamwambia I'll take a 30% stake na mimi nitaweka 10 million yenye inahitajika, na kijana ndo atakuwa CEO. Unaona vile watu kama Zuckerberg. Zuckerberg owns, akona Chini ya 10% ya Facebook, lakini yeye ndio sura ya Facebook. Watu kama Jeff Bezos, inaitwa ku appreciate intellectual property. That's the first thing nitafanya. Watu wa biashara kuwe na mafunzo, na hayo mafunzo tunawapa pesa, na pia hiyo pesa kama ni idea kubwa, kutakuwa na partnerships, kutakuwa na talent centers, kutakuwa kumejengwa talent and culture center, ndiposa wale vijana wanaweza imba, kuwe na studio mzuri, kuwe na theater. And then hizi vitu tutakuwa na exhibitions. Sasa ile tunakuwa ni kama graduation, unaona kama hii Tusker Project Fame Marachi East Ward itakuwa, kwa sababu tuko na a lot of talented people, wanamuziki, maonyesho, na hayo maonyesho tunaleta wafadhili.
Yaani maonesho hivi.
Mimi kitu ingine nitafanya, kutakuwa na football club, nitaanzisha academy, kutakuwa na football academy tunaanzisha, kwa sababu mimi tayari sahii niko na marafiki wangu wenye wako kwa hii. Kuna mwingine anaitwa Gibson Mumo, hii inaitwa Masterpiece, ni mtu ana run hizo programs Nairobi, ako na academy. So nataka alete, ni kitu ile nimekuwa nikiongea na yeye. Niko na rafiki yangu mwingine anataka kuwa MCA huko Marachi Central, anaitwa Musa Mkoso. Pia ni watu wanashughulika na maneno ya uongozi wenye wanaweza leta resources na tukakuja pamoja. Sasa mimi hii talent una see partnerships. Hiyo pia itakuwa na graduation, utakuwa na under 13, under 15, under 17. Every year kwa hiyo graduation we seek partnerships with clubs, not just international ones, but hata clubs kama Gor Mahia, AFC Leopards, Simba, Young Boys. Tunaweza enda mpaka hata international, tutafute kina Arsenal wakuje. These are things that can happen if you have a leader mwenye anajua kitu anafanya na kitu inaendelea kwa hii dunia, kwa sababu nobody grows alone. So hizi partnerships, hata hawa vijana unasema wa bodaboda, vijana wa bodaboda tuseme anatengeneza 500 bob per day na wanaitumia tu. Mimi nataka ku create circles, self help groups. Nataka ku create circle yenye itaanzisha bank hapo Ugalo ama Mauko, a local bank, so that we control our liquidity. Hii bank itakuwa ya wananchi. Ya wananchi vipi? Hawa vijana wa bodaboda tunawaleta kwa groups. Tukishawaleta kwa groups, tuna save tu 100 bob. Vile tuna save 100 bob, county government iko na support programs mingi na kuna partners. Vijana tuseme wamechanga wamefikisha 100,000. We sit, tunauliza mnataka nini, na tunaleta wale wanaitwa investment advisors and business advisors. Hawa watu wote they try to guide them so that wakuwe na biashara. Wanaweza amua hawa wanataka kufanya farming, tunawapatia pesa kwa sababu pesa ziko. Hata wewe unasikia Hustler number 1 akisema 100 billion inakuja. Hiyo pesa inakuja kwa wananchi. Ndio sababu unaona mimi niko hapo hapo. Iko urafiki natengeneza, lakini si urafiki ya kunyanyasa wananchi. Urafiki yangu yenye natengeneza na viongozi, urafiki ile natengeneza, gavana wetu anaitwa Sakwa Bunyasi. Huyo ndo gavana wetu wa Kenya Kwanza. Ile conversation nitakuwa na governor ya kusaidia wananchi. Governor, hii pesa iko hapa, hawa vijana wanafaidika aje, ikuja hapa. Those are the only conversations I'll be having with leaders. Si mambo ya kufurahishana ati huu nini nini, hiyo hapana.
Ndio. Tunaelekea kuhitimisha kwa sababu ya time, kwa sababu saa 2 huwa tuna matukio hapa. Na je, tuangalie nini kama sisi wananchi sasa katika upigaji kura? Tuangalie kiongozi ambaye anakaaje, tuangalie nini katika kiongozi ili tumpigie kura, kama wewe kwa mfano.
Unajua kuna mtu alikuwa anasema, mimi huwa naamini masomo ni kitu ya maana sana. Kuna siku niliongea hiyo mambo, mtu akasema ati Musa ule wa Biblia ule Moses ati hakuwa na masomo.
Hakuwa na masomo, aliongoza
Lakini nikauliza, Musa alikuwa na oversight budget ya 8 billion ama 3 trillion. Kulikuwa na budget na oversight.
hekima ya Mungu tu.
Najaribu kusema nini? The budget making processes, the governance processes are so intellectually intense that ule mtu hajasoma, na sio kwa ubaya, ule mtu hajasoma atahitaji, and that's why unasikia wanaandikiwa watu wanaitwa researchers, because kuna wale hawana uwezo wa kujisomea, hawana ile drive in them, hawana uzoefu, na ndio sababu pesa yetu inapotea kwa vitu zenye hazisaidii, and that's why wanaenda benchmarking. Kitu ya kwanza, mtu akishashinda kura wanataka kwenda Mombasa, wanataka kwenda Germany. Lakini
Benchmarking.
benchmarking, this information is available. Na unajua Nick, are you aware that wale watu wako huko, they even ready to come and do those things hapa, wawafanyie bila nyinyi, si lazima tuende.
Si lazima nyinyi muende.
Sasa kitu ya kwanza huwa nasema masomo ni muhimu sana kwa kiongozi, ndo akuwe na uwezo wa kusoma katiba mwenyewe na kuelewa kazi yake, sio vile imeandikwa.
Na kutunga sheria pia awe na uwezo.
Functional understanding of his job. Akishaelewa kazi yake ndio anaenda kutunga sheria.
Sio kwa ubaya, lakini kutunga sheria hii nchi hawezi tunga kama hauna elimu kiasi fulani.
Kwa hivyo unasema kuna watu tutachagua na waende wanyamaze bunge.
Wengi wao wananyamaza kwa sababu tunawalaumu, lakini hawana uwezo. Kwa sababu kweli mlichagua mtu mwenye hata hawezi soma katiba, atatengeneza sheria aje?
Kuzungumza shida.
Pale wakianza kusema wakili, kuna labda wakili mmoja pale akianza kusema as is where is, wote wamejificha chini ya meza pale, wanangoja ile siku atapewa kakitu waseme will as many as of the opinion say aye, because they cannot challenge intellectual arguments in the house.
Anawatisha wote. Ametishika. Ndio.
So unahitaji hao watu. Na hao watu pia, unajua kuna kitu a leader anafaa kuwe mtu anajiamini. Ndio mimi nakwambia mimi najiamini. Mimi huwa nasema hata ukinitusi, ukiniambia if you tell me I'm an idiot, na mimi najua mimi si mjinga, nitakasirika kweli. Tunataka kiongozi mwenye akikuwa challenge si ati anakupiga ngumi, kwa sababu people with intellectual limitations usually when the conversation gets tough, piga we kofi.
Anakuja physical.
Na hiyo ndio kitu inafanyika, and that's why people are throwing chairs in county assemblies, because we don't have people with the intellectual capacity to handle difficult challenges. Because mimi ukisema kitu na nione haiko sawa, you have a duty to convince me and I have a duty to challenge it. So tunahitaji wale watu wako na huo uweledi. And then sasa hata saa zingine, na ndio saa zingine wanasema basic education, because hata si lazima ukuwe wakili, but ukiwa mwalimu na una uzoefu wa kusoma, you can read books and understand. Na pia kama umezoea, kwa sababu pia kutengeneza sheria na hata ku oversight, kwa sababu those books have accounts, ndugu yangu, an ordinary mind cannot understand them. Na ndio sababu unasikia kuna governor ameenda pale kwa Senate anasema ai, hata haelewi nini kwa hapo. Hiyo aibu ndio mimi najaribu kuambia watu wetu tuachane nayo. We have people wako na hiyo uwezo, wamesoma, wako exposed, wana uwezo wa kujieleza na ujasiri, kwa sababu pia unaweza kuwa na idea mzuri, lakini kama hauwezi jieleza openly and in an honest manner, you can never make friends unless you're also ready to make enemies. And you cannot exercise democracy. Democracy huwa inakuja na the right to offend people, kwa sababu democracy ni kusema ukweli. Freedom of expression comes with the right to offend.
Maliza basi kwa dakika moja ujumbe wa mwisho kabisa kwa wana Marachi East tukihitimisha, kwa sababu mambo ni mengi ambayo tunaweza angazia, lakini kwa dakika moja tu ujumbe wa mwisho.
Watu wa Marachi East, mimi kitu nataka kuwaeleza ni kwamba mimi Odweyo Kennedy nimejitokeza, naomba munitume kwa County Assembly ya Busia. Mimi sitafuti kazi, mimi sitafuti pesa. Mimi nimekuja kwa sababu nimeona shida ambazo ziko kwetu huko, shida za vijana, shida za walemavu, shida za wakulima, shida kila mahali kuna shida. Na mimi nimetembea, nimekaa kwa over 37 counties kwa hii nchi yetu, na pia nimetumia passport kidogo. So nimeona mambo yakifanyika, na mimi nimeona naweza nikayaleta nyumbani, na tukija pamoja na wenzetu wenye tuko hapa na wenye wako nje, tutatatua shida zetu. Kwa sababu sisi kitu ya maana, mimi huwa nasema hakuna maendeleo, hakuna economic growth kama hakuna pesa kwa mfuko ya bei ya vitu inapanda, lakini pesa haiongezeki, mishahara haiongezeki, biashara haiongezeki. Na ndio sababu kitu moja nilikuwa nasisitiza inaitwa industrialization, value addition, agro processing, vitu kama hizo, kwa sababu hizo vitu ndo zitaleta pesa mfukoni na watu wetu waweze kujikimu. Kwa hivyo watu wa Marachi East, naomba kura kwa sababu niko tayari kuwawakilisha kwenye bunge kwa ujasiri na kwa ile uwezo wote Mungu amenipa.
Asante na nakutakia kila laheri Bwana Kennedy Odweyo katika azma yako hiyo ya kuwakilisha wana Marachi East.
Asante.
Mtazamaji, asante kwa kutenga muda kufuatilia hoja ya West TV. Tumekuwa tukizungumza mazungumzo pevu tu na kijana chipukizi hapa Odweyo Kennedy kutoka Marachi East, Butula, County ya Busia. Asante kwa muda wako. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet. Hadi wakati mwingine, wakati mwema.